Ndugu watazamaji, kumekucha, kumekucha na makucha yake. Kama kawaida, Mzaramo wa Simba nimeingia kwenye Kariakoo TV kuzungumzia mawili matatu yaliyotokea. Mwanzo tulikuwa tumekutana kwenye Kariakoo TV hapa tukizungumzia mchezo ambayo uliopita dhidi ya Azam. Lakini tukaongelea mchezo ambayo tunakwenda kwenye mechi ambayo ya Dodoma Mji. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ya burudani. Tuliona mengi yalikuja, mengi yalikuja na mengi yalizuka. Fabrice Luamba Ngoma ameendeleza tena kuchukua kisoda chake, dimba lake ambayo mbele yake alikuwa Diblo Fernandes Mavambo kama kifuu. Chini kulikuwa na kisoda, juu kulikuwa na kifuu. Kwa hiyo mizunguko ilikuwa ya kutosha kabisa. Pasi zilipigwa nyingi, pasi za kutosha kabisa, lakini tuwashukuru sasa na Dodoma Mji. Walikuja kuonyesha upinzani mkubwa kabisa. Upinzani ulikuwa ni mkubwa. Pointi tatu tulizozipata hazikuwa rahisi. Kocha wa Dodoma Mji Mecky Maxime ameonyesha upinzani, wachezaji wake amewalisha sumu nzuri kabisa, kuwa na ile uhali wa kupambana. Kiukweli wachezaji wamepambana, lakini klabu yetu ya Simba tumetumia nguvu kubwa, lakini tumetumia uwezo mkubwa tulionao. Giant Giant kama tulivyosema. Uwanja wao, msemaji wao alisema pale ni machinjioni, lakini sisi tukasema pale sio machinjioni, kwa sababu mara zote tulipokutana nao tumechukua pointi pale, lakini hatukuchukua kirahisi. Hii tukili, hatukuchukua kirahisi. Ilikuwa kila tukicheza pale tunachukua pointi, lakini kwa tabu, mechi inakuwa ngumu. Dodoma Mji wana timu ambayo imejiandaa vizuri, lakini Simba kama unavyojua tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji mahiri na uzuri zaidi. Kocha alianza na striker wawili. Mukwala ulimuona ameanza, amefanya purukushani za kutosha, lakini baada ya mapumziko alitusubiri nje. Ile imeonyesha kwamba Simba ina kikosi kipana. Kila mchezaji akipewa nafasi atafanya yake. Lakini tuliangalia Fabrice Luamba Ngoma, tulimzungumzia mechi ya Azam, lakini tumekuja kumuona mechi ya Dodoma Mji. Amepata kwenye dimba lake, alichukua kisoda, alafu mbele yake kulikuwa na mtu mwenye kifuu chake, Fernandes Mavambo, Debora Hernandez huyu mimi namuita. Alifanya makubwa, alitupa burudani wana Simba, lakini mashabiki wa Dodoma, mashabiki wa Simba walihakikisha kwanza, waliamini kwamba Simba kupata pointi tatu pale tutapata. Pamoja zitakuwa ngumu lakini tutapata. Waliujaza ule uwanja wote, ulikuwa full house, na ilielekea uwanja baadaye kufungwa watu tena wasiingie. Lakini burudani iliyotokea ilikuwa burudani kubwa. Simba ina kikosi kipana. Leonel Ateba alikuwa bado anaonyesha umwamba wake. Leonel Ateba anazidi kuonyesha umahiri wake. Wengi walituambia kwamba mmemsajili mchezaji ambayo hana chochote, lakini sasa kila mtu imekuwa dhahiri, kila mtu anamzungumzia kwamba hakuna striker Tanzania kama Leonel Ateba. Hadi hivi sasa anaonyesha kwamba yeye kweli Simba wamesajili striker. Baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema Leonel Ateba hamna kitu, lakini kwa sasa hivi striker mwenye quality nzuri ni Leonel Ateba. Anafanya makubwa tunaona, lakini ukiangalia Che Fondoh Malone, Abdurazak Hamza, unaona bado anaendesha clean sheet. Simba hadi sasa hivi ana goli zake 10, hana hata goli moja la kufungwa. Ina maana kila anayokuja tunampiga. Mara ya kwanza nilikwambieni, nakumbuka zamani nilikuwa namwangalia babu yangu Kibichwa Gobali Udumba Mwogo Utegugwe. Yeye alikuwa ngariba, alikuwa anawapanga watu mstari mmoja mmoja anapita. Pamoja hata na mimi nilipita huko na ndugu zangu, lakini mmoja mmoja anapita. Simba sasa hivi imekuwa kama ngariba, tunamsubiri tu kila anayeingia basi aweze kupata sunna yake.
Mnaelekea mechi na Coastal Union. Ulisema mara ya mwisho wanarukaruka. Mshajua mnachezea uwanja gani?
Mechi itapigwa kwenye dimba letu kabisa, kwa sababu tumesema kwamba uwanja wetu ni wa nyumbani KMC. Mechi itakuwa ni ya kwetu tarehe 4, tarehe 4 Ijumaa. Tutacheza KMC. Kwa hiyo huko kote aliporukaruka kaja kanasa kwenye uwanja wa KMC. Kwa hiyo Coast watakuwa wako nyumbani kwetu sisi, wao sio wenyeji, sisi ndio tutakuwa wenyeji. Tunawakaribisha kwenye dimba la KMC.
Na jinsi ulivyofuatilia Coastal Union, umewaangalia uchezaji wao ukoje, lakini pia ukipata nafasi ya kupanga kikosi cha mechi na Coast, Ungependelea kupanga kikosi gani?
Unajua Coast sasa hivi amekuwa kama timu inayojitafuta. Toka amepata matokeo mabaya kwenye mashindano ya shirikisho, wamekuwa timu ni ya kawaida tu ambayo kila anapokwenda mara nyingi anadondosha pointi, anapokwenda anadondosha. Kwa hiyo kwetu sisi anakuja, tumejipanga kabisa, hatuna mechi itakuwa rahisi kwetu, na tuna hakika kila tunapokwenda lazima tuweke full booster. Kwangu mimi kama Mzaramo, mimi nilikuwa nataka kama hiyo siku sasa tunaweza tukasema bwana, golini kama kawaida Musa Kamara, kulia aanze Kevin Kijili ambayo alianza mechi na Dodoma Mji, kushoto acheze Valentine Nauma kwanza, 4 na 5 pale kama kawaida anacheza Abdurazak Hamza na Chefondo Malone. Namba 6 Fabrice Luamba Ngoma, kwa sababu kina Kevin Kijili kina Muzamiru bado wako hawajakuwa bado tayari vizuri, lakini winga moja tuanze na Barua uwanja wa KMC. Namba 7 Barua, namba 8 kama kawaida yake Diblo Fernandes Mavambo, namba 9 Leonel Ateba, namba 10 Charles Ahoua, 11 aanze tena kama tulivyokuwa Dodoma, aanze na Desa Mukwala, aanze naye 11, aangalie kikosi hiko. Naamini kwanza kwa kuwa tunafanya rotation nyingi, lakini na kikosi kizuri tukafanye makubwa.
Mechi na Dodoma na kurudisha nyuma, Kijili kidogo kulikuwa na malalamiko kwa watazamaji, hususan walikuwa wanaangalia katika kibanda umiza, lakini pia katika social media wamejaribu sana kuzungumzia kwamba anakaba vizuri, lakini tatizo kubwa lilikuwa katika umalizaji wake wa kumwaga maji ndani iliyopelekea kocha kumfanyia mabadiliko. Unamzungumziaje?
Umeniuliza swali zuri na nimependa ulivyoniuliza kwa faida ya watazamaji wa Kariakoo TV. Umeuliza swali zuri na nimeona kweli umeonyesha kitu ambacho hata sisi tunakiona. Ili mchezaji awe vizuri, nasema kabisa Shomari Kapombe ni class A wa Tanzania. Kwenye klabu ya Simba, no doubt Shomari Kapombe anafanya kazi kubwa kabisa. Lakini sasa kuna majeraha, anaweza tunafanyaje? Kevin Kijili ni mtoto mdogo, tumpe sasa nafasi mara kwa mara ili mradi na yeye again kutoka kwa kakaka Shomari Kapombe. Kuna mechi zinakuja za kimataifa, kwa hiyo kama tutamwacha acha benchi ataendelea vile, na nadhani kocha kaliona, ndio maana tumeenda mechi ya Dodoma Mji kaja. Tusiwe tunamtumia zile dakika za mwisho kwa ajili ya kuwakimbiza watu, kuwaumiza nyonga zao, lakini tumuanze kwanza awe anacheza hapa na anakwenda. Hayo ni mafundisho ya mwalimu. Atakuja na kweli anapiga cross ovyo, cross zinapotea, anapiga juu, anafanyaje zile cross ndizi ambazo kama anapiga kaka yake Shomari Kapombe hatukuziona, lakini pindi unapopata nafasi unaendelea kucheza, basi cross ndizi itakuja tu. Maana Simba katika mafulbeki wetu wa kulia wengi huaga wanapiga cross ndizi. Nikikukumbushia nyuma huko, kama unakumbuka, Nasoro Cholo ndo alikuwa mwanzilishi hiyo, lakini alikuwa Emil Namibola. Emil Namiboma Mnyarwanda pia alikuwa anapiga cross ndizi. Kwa hiyo Kijili naye anatakiwa ajue kaja kwenye klabu kubwa, lakini tumeona mechi na Dodoma alivyokuwa anakaba na anajitoa kwa nguvu kweli kweli kuhakikisha kwamba na yeye awe kocha anamwamini kupata nafasi. Na sisi mashabiki ndo tunavyotaka. Mchezaji yoyote atakapoanzishwa na akafanya makubwa, basi lazima tumsemee mazuri ili mradi aendelee kutupa sisi furaha tukiwa jukwani.
Ujio wa kocha huyu, kuna wachezaji kidogo unakuwa wanapata tabu. Na mwangalia sasa hivi kama kiungo punda Mzamiru hata kwenye bench hayupo, lakini kuna wachezaji wengine kama Aishi Manula na wapo. Unazungumzia vipi mtu kama kiungo punda?
Kiungo punda Mzamiru Yasini ni ana majeruhi. Kevin Kijili ana majeruhi. Umeona ni kiungo punda ana majeruhi. Umeona? Lakini ukimhesabia nani mwingine, kiungo wetu wa chini Kagoma, Yusuf Kagoma pia ana majeruhi. Ndio maana unawaona hata kwenye benchi hawapo. Aishi Manula kwenye benchi yupo. Mechi ya lini tulimuona alikuwepo, lakini pia hata Zanzibar alikuwepo. Kwa hiyo kupata nafasi kwenda kumngoa Musa Kamara kwenye mechi ngumu ambayo ya matokeo, usifanye mchezo. Musa Kamara ameonyesha vitu, ana vitu anafanya, watu wanaona yuko kwenye fitness level ya mguu yuko vizuri, lakini pia kwenye udakaji yuko vizuri. Engo za goli zake anajua kuna nini. Haiwezekani inapigwa faula huku ukawa unatetemeka, unajinyanyata, haiwezekani. Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hiyo kwa Kuwa tunapata pointi tatu, mimi naamini kabisa tunazihitaji kila sehemu. Kwa hiyo Musa sasa hivi atakuwa wa kwanza yeye kutuwakilisha kwenye kupata pointi tatu.
Kwa kuelekea mechi ya mtani wa jadi, wakati mnacheza na Coast, baada ya Coast mnaenda kucheza na mtani. Mechi inakuwa moja kabla mechi ya mtani, kunakuwa wachezaji kidogo wanacheza chini ya kiwango kwa kuhofia kupata majeruhi. Kwa upande wa kocha na uzoefu wako, unahisi kutaweza kuleta utofauti wote?
Naamini kocha anajua, na uzuri wa kocha anafuatilia wachezaji wake kila hatua. Kocha wetu anafuatilia kila hatua wachezaji. Tunakwenda kwenye mechi ngumu. Wachezaji wote wanajua kwamba tunapokwenda ngumu, lakini pia wanajua kwamba mashabiki wa Simba wanawadai wachezaji watupe kitu. Na wachezaji wa Simba wanajua kabisa wakati huu ndo wa ubaya ubwela. Kwa hiyo tunakwenda kuufanya ubaya ubwela siku ya tarehe 19. Kwa hiyo kila mchezaji ameshajiandaa na hilo na amejipanga kuhakikisha kwamba wanarudisha furaha yetu kwa mashabiki wa Simba. Tunaona wenzetu sasa hivi timu yao iko chini. Yale yalokuwa tunayapata sisi Simba, kukosa magoli mara kwa mara, lakini kuja unaangalia hamna kitu tulichokifanya, ndo kimehamia kwao sasa hivi. Unamuona Aziz Ki sasa hivi kawa kama kiwembe kidugi. Anapata zile nafasi zake nje ya 18 lakini hana cha ziada. Baraka ya mpira unapotea tu, akipiga blocking imekuja au imekuja, wanaweza wanatengeneza nafasi lakini hawapati goli, halionekani. Ubora umeisha kabisa. Kwa hiyo ukitumia wachezaji ndani ya misimu mitatu hao hao ubadilishi, kinachokwenda sasa kuwapotezea kiwango chao. Sasa hivi hamna mtu asojua. Nimeona wanalalamika wenyewe, wanakwambia sijui hakuwepo Pacome, lakini mechi na Ken Gold nadhani Pacome alikuwepo. Na nani? Ina maana kinachokwenda tu kwamba timu yao wamechoka. Tumewakamata kwenye ngao ya hisani, tumepoteza mchezo kipindi cha kwanza, tumeona yaliyotokea. Wachezaji wa Simba tulikata ile sifuri ya kati, tulikuwa tunawapress ili kuwafunga. Tumekosa magoli kadhaa. Mukwala kuna nafasi alipata alikosa, lakini kuna nafasi zingine tulipata tulikosa ika nani, lakini sasa hivi leo na Lateba yupo na anatakiwa kufanya makubwa, na yeye anajua wana Simba wanahitaji makubwa. Kumuona MZARAMO wa Simba akiwa jukwaani anafurahi, kumuona Kisugu Mikoi anafurahi, kumuona Pasi Milioni anafurahi, ni kutia mpira nyavuni. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya kufanya hayo makubwa.
Kwa kumalizia, kila mechi hizi mbili za Azam pamoja na hii ya Dodoma, baada ya mechi malalamiko kwamba kuna mbeleko inapokwenda ndio ubao bwela wenyewe.
Mbeleko hiyo inakuaga hiyo, lazima useme tu kwa sababu mwenzako huwezi kumtaka afanye vizuri. Hata tulivyomfunga Azam mbili zilikuwa mbeleko. Hata unajua ni tushakaa kuongelea kwenye hii Kariakoo TV. Tuliongelea mara ya kwanza tulikuwa tukishinda sie tunaambiwa hiyo timu haijajikusanya, ngoja tukutane na timu iliyokamilika. Tukacheza mechi ya pili, funga tena, tukaambiwa hii timu bado hawajatimia wachezaji wake, subirini waliokamilika. Tumekuja na Azam wametimia wote, tukaambiwa mmebebwa. Tumekuja tumeenda kule ugenini, mechi za ugenini kawaida zinakuwa ngumu, na ukitaka kujua ugumu kawaulize ndugu zetu wa Ngogwe. Mechi na Ken Gold, goli waliofunga ni la offside, lakini pia walifungwa goli, kipa alikuwa kashapotea akakaa kwenye mstari, mpira umekuja mgongoni mwake unatoka, lakini Simba sisi tumekaa kimya tu, wala hatulalamiki. Kwa hiyo malalamiko haya yataendelea, na isitoshe tushaleta mtu wa malala, tushaleta mchezaji mwingine. Huyu mchezaji tunamwita wa maongezeko ya malalamiko, ameshakuja Elie Mpanzu ndani ya nyumba. Jana usiku saa 5 tumemtambulisha. Wanasimba wote wamemuona, na taarifa baadhi ya wanasimba hawajui. Elie Mpanzu ataanza kucheza kuanzia mechi ya makundi. Kesho Elie Mpanzu atakuwa mazoezini akiendelea kujifua. Tarehe 19 inakuja, tuna kitu ambacho tunakitaja na sie kama unavyojua sasa hivi, unajua kwenye kiponti tuko chini pale. Kwa hiyo tunahitaji, MZARAMO anasema tarehe 19 huyu Yanga Nikupatile Odina muombezi, kitakachomfika hamna wa kumwombea. Kujisemea ndugu yangu Mpogolo, tunataka kwenda kwenye ile mlungu chibidu wa kunai kawia pasi wa pasi aende kunai. Mungu anageuka juu pale, si yuko Singida, anatakiwa aje chini. Sasa Simba tukachukue nafasi yetu, na hii ndio tunaitaka. Hatutakuwa na nafasi ya juu bila kumfunga mtani. Kwa hiyo mtani tunasema tunakwenda mpaka azungumze, aseme mwenyewe, kujisemea Mpogolo watili wandu mlungu pakatali, ogopa watu, Mungu yuko mbali, azungumze mwenyewe.